Sana kumshukuru mwalimu wangu hapa Kibwe kwamba amejibadilisha kwamba yeye bado anatupa nafasi moja ambayo kubwa ni na uzoefu na ana wachezaji experience kwa upande wetu. Mimi naamini dabi tulimaliza mechi iliyopita, tofauti wetu wa majirani zetu hapa na dabi tumemaliza ya KMKM, wale tunaamini kwamba wale ndio dabi, sababu wao ukilinganisha wao wana hesabu kama 8 wamechukua ubingwa na zaidi wana mara 6. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunacheza timu ya mechi ambayo ya KM ilikuwa ni mechi ambayo tunacheza, hii ni mechi ya dabi kwa kwetu. Kwa hiyo naamini kupitia benchi langu la ufundi kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa kwa sababu wachezaji wako vizuri, watu wame maintain, wame concentrate kuhusiana na hii mechi kuona kwamba wanaweza kupata matokeo ili tujiweke katika pressure ambayo wanaitaka walimu kama walivyo approve hii mechi kwamba tunacheza na watu ambao ni wa kawaida tu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza na majirani zetu kwamba tunaamini kwamba mechi itakuwa nzuri. Kilichobakia kwamba mabenchi ya ufundi yakamilishe tu jitihada zake kuacha wachezaji wao wanafanya kile ambacho wameambiwa wakifanye kama walimu. Kwa hiyo naamini bado mechi itakuwa nzuri. Kundemba kama Kundemba tunawaita kama tunawaheshimu kama klabu, tunawapa heshima hiyo, lakini tunakwenda kucheza na majirani zetu, hatuendi kucheza dabi. Kwa hiyo bado wana nafasi ndogo sana kupata pointi 3 kwetu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa kwa salama siku ya leo. Na la pili, kwa jina naitwa Sabri Ramadhani ama Sabri China, ni captain wa timu ya Mlandege. Mimi nazungumzia kuhusu hii dabi. Mimi ki professional yangu na kitaalamu yangu, ni dabi ni mechi yoyote ya kwanza ligi ni dabi. Hakuna timu inayokuja uwanjani ikasema hii inakuja kufunga, ni dabi. Sasa mimi napingana kidogo na walimu na washabiki. Washabiki wanasema hiyo dabi kwa wao, lakini kwa uchezaji ndani naona timu yote ni dabi. Na katika timu yetu ya Mlandege sasa hivi tuko vizuri kusema la ukweli. Hata waandishi wa habari mnaona mechi zetu zilizotokezea hapo kipindi cha nyuma, na wachezaji wetu wako katika hali nzuri. Injury za kawaida ni mchezaji kupata, na natumaini kwa mechi ya kesho panapo majaliwa Mlandege kutoka na pointi 3, kwa kupata maelezo ya walimu, kwa kupata maelezo ya viongozi wengine na wachezaji kupewa zile hamasa nzuri zaidi kwa mechi ya kesho. Na tunaloliomba kama alivyozungumza kocha wetu pale, kocha wangu wa timu ya Kundemba, kwamba uamuzi uwe sahihi, isije kuwa kama Kundemba mwamuzi kapenda au Mlandege mwamuzi kapenda. Huu ni mpira, kwa sababu ni fair play. Ukimdhulumu mmoja, mwisho wa habari patakuja kuweka kitu, tuweze kuweka chuki baadaye nje ya uwanja. Lakini mimi ninalomba Kundemba, Mlandege, zote ni timu zetu na sote tunakutana umuhimu kama kawaida. Tunalomba tucheze fair play. Hata ukimaliza mpira pale, washabiki ni washabiki vyao, wachezaji vyao. Basi tunalomba mechi itakuwa nzuri na washabiki wawe kwa wingi, na tunaomba Azam wazidi kuisupport ligi yetu na PBZ wazidi kuwapa kutafuta, manake masponsa wengine wazidi kuisupport ligi yetu ya Zanzibar. Hao ndio yangu mimi.